Haya, pengine unaweza tueleza katika hii mtaa wenu, mko na kiongozi wenu kama chief wa area. Je, amekuwa akiwasaidia katika hii vita dhidi ya pombe haramu?
Nye tuko na chief kwa hii area, yeye amejaribu ameshindwa. Sasa ndio tukaona tukaamua sisi kama wamama, juu watoto wetu na wazee wetu ndio wanaharibikia huko, ndio wanapotelea huko. Tukaona ni vyema tuwe na hii maandamano ndio tuone kama tutasaidika.
Na pia vile vile mjumbe wenu ama mwakilishi wa wodi, kuna ile mkutano mshaifanya pamoja kuhusiana na mambo haya, kulikuwaje?
Tulifanya lakini hatukusaidika.
Mlifanya lini?
Ni kitambo kiasi lakini so tuseme kwa hii area hata wao wanajua kwa hii area pombe imeishi.
Mhm.
Juu si ati imekuja jana ama juzi, iko na miaka.
Mhm. Mhm.
Juu sasa kama mimi niko na kama 14 years tangu nihamie side hii.
Mhm. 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 Ndio.
Na venye nilihamia side hii nilikuta tu pombe huku. Na wazazi kama wazazi wetu hawa wenye wanasema watoto wao wameishia huko ni ukweli. Juu wao ni watu wa huku kutoka kitambo. Juu mimi ni plot nimenunua.
Mm.
Na hiyo pombe ilikuwa tangu kitambo. So hiyo pombe iko na kama miaka, ni miaka ngapi? 30 ama ni ngapi? Iko kutoka tuseme ita ngapi? Miaka 20 hiyo pombe iko hapa.
Mm.
So tungeomba vinye tu tunaweza saidika. Juu hata hapo juu watoto wetu kuna shule hapo. Watoto wetu huwa wanaenda kusoma pale. So unakuta hata hiyo shule karibu sasa kufungwa. Juu haina watoto. Watoto wote wamehamishwa shule. So tunaweza tu omba. Juu hata mtoto mwenyewe anasimama anasema, sasa mimi anaogopa kwenda shule, hata anauliza mzazi. Yeye, Jumaa nyinyi mlisoma, sisi hamtaki tusome. Sasa sisi tunashindwa venye tutafanya sisi kama wazazi. Juu unalipa karo mtoto wenyewe haendi shule. Juu mari anapita tu, anapita kwa hizo maklabu. Na kupitia tu anaona na mambo zingine zenye astahili kuwa anaona. Tungeomba tu usaidizi kutoka kwenu.
Pengine unaweza tujulisha katika hii mtaa yenu ni vilabu ziko kama ngapi, ziko sehemu gani na gani kuliko hapo kwa shule?
Hapo karibu na shule kuko na vilabu mbili.
Mhm.
Na hizo vilabu pia ndizo wanauza hizo madawa zote nakwambia. Tena kuna kakibanda kingine hapo pia kanauza hizo bangi. Tena hii area hapa center pale mbele kuna club. So tunauliza, si hata heri weke kazi zingine, kazi zenye hata zitatusaidia sisi zenyewe. Juu hii ni estate, mimi sioni hata nini, hata chief yenye tulikuwa tunaongea, hata watu area wanasemaka juu ni estate istahili kuwa na vilabu.
Mm. Na operation ya hizo vilabu huwa ziko vipi?
Ziko
Wakati wa kufungua, wakati wa kufunga?
throughout. Kwanza kwangu juu niko karibu na klabu, tuseme by nini 6 huwa inafunguliwa. Juu kuna mtoto wangu napeleka shule hiyo 6. Na by 6 unakuta watu wengi hapo, hata utatolewa kwa nyumba juu ya makelele. Kama ni kufunga masaa ya jioni, wanafungaga usiku kabisa.
Mhm.
Juu hata usiku hatulalagi juu ya nini makelele, unakuta hata maumbwa zinabweka juu mahali tu wanapita ni ile tu ya nyumbani.
Mm. Mm. Na pengine mngependa kufahamisha namna gani chifu wenu wa area?
Atusaidie tu, hata yeye atusaidie. Na atusaidie hii maandamano yenye tumefanya leo iwe isucceed. Isiwe ati saa hii tunafanya kazi ya bure.
Mhm.
Juu tuseme kutoka saa hii tuwape 7 days watoe hizo vilabu huko.
Pengine unaweza tupatia demands zenyu sasa zote ambazo mngependa zifanywe ama muweze kusaidiwa namna gani, your all demands.
Hello.
Utupatie demands zile zenyu ambazo mnataka nini na nini ifanywe kwa hii mtaa yenyu ndio mambo irudi sawa.
Sasa hizo pombe ziondolewe kwa area. Kama mtu ni lazima aeke klabu, aende aeke na huko kwa barabara. Mingi ziko huko kwa barabara kwa rami. Na kuko na town huko kwa barabara. So wakiweza enda na huko tutakuwa tumesaidika. Tena hata wazee wetu unakutanga wakikuja hapa wakikunywa hizo pombe, ndio waende hivi, waende wavuke barabara, unakuta wetu huwa wanakufia kwa barabara. Juu wengi hugongwa na gari wanakufa. Ona mtoto umelea, umesomesha mtoto, nyuma anakuwa kazi bure. Hiyo ni kazi sasa gani?
Kwa majina mimi naitwa Mama Hana.
Endelea.
Mimi vile naweza sema tusaidiwe sababu kama mimi niko na vijana na huku vijana ni wengi. Yaani wakifanya kazi, wajisaidii na hiyo kazi. Wanakunywa pombe, nguvu yao inaishia chini. Sasa hizo pesa wanapeleka wapi? Na wamekuwa bure, wamekuwa ovyo.
Wajisaidii na si wazazi tunaumia. Tunaomba tusaidiwe. Asante.
Habari zenyu, naitwa Mama Irimo.
Mzuri.
Mimi ni mkaaji wa hapa Pema. Hii pombe imesumbua hata watoto wale wadogo wakitoka shule. Shule karibu ifungwe, hii ya nasari iko hapa. Watoto wadogo wanaona tabia baya, warefu wanalala jiani. Hata hapa kwetu wanatoa nguo, maneno matusi matusi ya watoto wadogo wale wa nasari. Hawa watoto wa nasari wameharibika. Sasa tunaomba hii pombe ikwishe. Hawa watu wanapiga pombe wafanye kazi ingine. Mungu awasaidie. Sisi hatujawadharau, tunawapenda sana. Kwa sababu kazi ni nyingi, watafute ingine. Hata bank inauzwa hapa. Tunaomba mtutolee hiyo. MC yetu, chifu wetu na askari wetu wale tuko nayo pale. Watusaidie hao wote, tushirikiane, tujenge hii Pemba yetu iwe pahali pazuri pa kukaa, kuishi, tunafurahia tukiwa wamama wakongwe kama sisi. Hata vijana wetu wanalala huko nje, huko barabara kwa sababu ya hii pombe. Mungu awabariki sana na tusaidiane sisi zote.
Haki yetu.
Mwingine?
Haki yetu.
Wacha waendelee.